Naam, tukiachana hao mtazamaji, ni kwamba Wizara ya Afya sasa imewasilisha taarifa kwamba sukari iliyonaswa kutoka kwa mfanyibiashara wa Nyahururu Macharia Mugo sio nzuri kutumika na binadamu.
Na sukari hiyo imeleta tashwishi kati ya makachero wa DCI na mahakama ya Nyahururu, kwani kila iliponaswa mahakama iliamuru sukari hiyo irejeshwe kwa mwenyewe.
Hata hivyo, Wizara ya Afya huenda ikatatua mvutano huo ambao umewapa kisunzi wapelelezi wa DCI tangu mwaka jana mwezi Juni.
Ni ushindi kwa DCI kufuatia ripoti kutoka Wizara ya Afya kuwa sukari ambayo wamekuwa wakinasa na baadaye kuamriwa na mahakama kuiachilia kwa mwenyewe sio sawa kutumika na binadamu. Kwa mujibu wa barua kutoka wizara hiyo iliyochapishwa tarehe 31 mwezi Julai mwaka huu, sampuli zilizochukuliwa zilionyesha kuwa sukari hiyo ilikosa kuafikia malengo ya kimikrobiolojia. Sampuli hizo zilizochukuliwa kutoka kwa sukari MS1, Butali, Sony, Hoima na Egyptian zilipita kiasi cha kimikrobiolojia kilichotakikana, hali hiyo ikionyesha ubaya wa sukari hiyo, na iwapo ingetumika basi kuna uwezekano wa kuugua mwili ukiwa na dalili za kuendesha, kuhisi chechefu au kutapika. Kufuatia ripoti hiyo, George Kinoti, mkurugenzi wa upelelezi, alisisitiza kuwa lengo kuu linafaa kuwa la kuwalinda Wakenya na sio wafanya biashara wanaoagiza vyakula vyenye sumu humu nchini. Tangu mwezi Juni mwaka jana, maafisa kutoka DCI wamekuwa wakinasa sukari na baadhi ya vyakula vingine kutoka kwa mfanyibiashara wa Nyahururu Macharia Mugo. Lakini kufuatia amri ya mahakama ya Nyahururu, vyakula hivyo vimekuwa vikiachiliwa. Lakini huenda amri ya Wizara ya Afya ya kuwa sukari hiyo isitumike na wananchi itasalia kuwa amri kuu kufikia sasa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.